Refresh.
Okay, on to the next one. Rosa REE pia amepita leo kwenye refresh baada ya kukaa kimya muda mrefu. Amekuja na ngoma yake mpya featuring Frida Amani pamoja na Chemical, jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakisubiri. You see, kuona wasanii ambao wanafanya hip hop, of course wa kike, ambao ni wachache hapa nchini, kufanya kazi ya pamoja, kucollaborate, join forces ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisubiri kukiona, and finally tumeipata. Sasa kwa nini imekuwa hivi hii project kuwashirikisha wasanii wenzake wa hip hop ambao huwa wanashindanishwa mara nyingi? Msikilize hapa.
Mimi nilikuwa nataka nitoe album kama nilivyosema, na nikawauliza watu kwa sababu mi napenda sana kuengage na watu wangu ambao wanafuatilia mziki wangu. Nikawauliza, what would you like to hear kwenye album yangu, especially when it comes to rap game ya wanawake. Kumekuwa kuna ushirikiano mdogo katika wanawake na wanawake wenzao kwenye rap game. So watu wengi sana walimtaja Frida pamoja na Chemical nilipouliza nifanye kazi na rappers, female rappers gani. So nikaona sio vibaya, nikawaita, nikawapigia simu, hey, let's do ABC. Wakaja studio kwangu, tukarecord kitu kikali kabisa pale na Jako, and it was all love. So ni aim yangu ilikuwa kwamba let us show the love ambayo tupo nayo, kwa sababu watu wana speculate vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ni vizuri tukiwaonyesha vitu vipoje. Na kama tuna upendo, why not spread it? The industry ina big cake, kila mtu anaweza akapata piece yake. Yeah.
Apart na maisha ya muziki na hawa watu ambao umewashirikisha, ni watu ambao una vibe nao sometimes labda nje na maisha ya muziki?
Sio kitu ambacho kilikuwa common kwetu, lakini sasa hivi hata tunaongea, tunapigiana simu, tunaandikiana messages kwenye WhatsApp na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa just a matter of time sisi kuweza ku connect, kwa sababu huwezi ukasema una mazoea na mtu ambaye you just see them maybe kwenye Instagram au mara moja moja mnakutana.
Aim ilikuwa ni ngoma iwe kwenye album, lakini umerelease before the album. Nini, why?
Kwa sababu nataka watu wapate kionjo, album iko hivi, kuna vitu fulani vinavyokuja kwenye album, kwa sababu watu wameniuliza sana, Rosa, umetupromise album muda mrefu, vipi haujaitoa nini na nini? Kwa hiyo nikaona sio vibaya niwaonjeshe kidogo tu. Kwa hiyo ni kama una big bomb unamlambisha mtu kidogo, hey, iko hivi ni tamu. Kwa hiyo yani mwisho wa siku watu waendelee ku anticipate, na kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja kwenye album. Kuna collaborations za East Africa, kuna okay, ngoja ninyamaze. Something big is coming.
But also Rosa REE amezungumzia issue za tuzo kuweka vipengele viwili vya best male rapper pamoja na best female rapper.
Game ya rap ni ya rap tu. Yani kwanza yani mimi I'm 100% sure kuna watu kibao sana wa rap wanaume ambao hawaniwezi. Yani ambao it's a fact.
Ah, Rosa.
Yani hapo ni ile privilege ya kwamba watu wameangalia kwamba huyu tunampa privilege kwa sababu ni mwanaume. Akiwa mwanaume tu amemzidi mwanamke by default. For what, man? Unajua? It doesn't mean kwamba eti if you're a woman you cannot take a man kwenye game ambayo unafanya. You understand? It's okay. So kwa hiyo at the end of the day it's not something ambao mimi sipendi sana hiyo male rapper, female. Kwanza hata male hawaitwi male rapper. Unajua? Wanaitwa tu rapper. Kwa hiyo kwa nini sisi madem mnasema female rapper? You understand? I'm just a rapper. I'm a rapper, period. You understand? So heshima inatakiwa ifuate mkondo wake. Lakini pia cha pili ni kwamba ni wapongeze Tanzania kiujumla, BASATA, COSOTA and all our wazazi wetu kuleta Tanzania Music Awards. Of course ni kitu ambacho inatakiwa ku grow with time. Na me personally I'm excited kuona kitu gani kinafuata from here. Why not? I'm Tanzanian, mi ni mzalendo. Kwa nini niseme nachaguliwaga kwenye matuzo ya Nigeria huko, naenda mpaka Nigeria? Sasa hivi nafurahi kwamba ni hapa hapa nyumbani wamekuja wanatunominate, wanatuheshimisha. Hata nje huko wanatakiwa wajifeel kwamba wameheshimishwa wakichaguliwa kwenye Tanzanian Music Awards, you understand? Because ni kitu chetu.
Lakini inaonekana like kama mziki wako kidogo kwa TZ haupati mashabiki wengi, na hili ni matumizi ya lugha yako kwenye muziki. Bwana ndugu yangu, sasa hivi Rosa Ree baba unapiga sana Kiingereza.
Na ndo maana kwenye the next song nikasema eti sikiwezi Kiswahili, nitakupa Kichaga, what the deal is, kwa sababu mziki unavuka mipaka ya lugha. Unaweza ukaimba nyimbo ambao ni ya lugha ya mama na watu wakaisikiliza na wakafurahi. Wewe unajua mangdaki inamaanisha nini? Haujui, we don't know, but it's because music is a language of the soul. It's not a language of kuweza kuzungumza na mdomo.
There you have it. Sasa wanawake tunaweza. Lakini dada yetu Rosa Ree ulivishwa pete muda si mrefu sana, tukategemea ukimya wako, pengine tutakutana na picha za tayari just married, picha zetu za just married, lakini mpaka sasa tunaona kimya. Kinachozidi kutushtua ni vile umefuta picha zote ulizopiga na huyu mpenzi wako ambaye alikuwa ni mchumba wako officially kabisa. What is going on?
Wala hata sio muda mrefu. Watu wanakaa na pete mpaka zinakatikia mkononi mzee. It's just a matter of time. Hayo mambo hayakuwagi rushed. Yeah.
Bado una roll na yule mchizi bado?
Hiyo ni nani, ni mambo yangu sasa. Nimewaonyesha pati yenu, sasa ya kwangu najiwekea.
Kwa nini umefuta picha? Nadhani kuna picha umefuta.
Kwa sababu unajua sometimes you just feel like, you know what, kuna vitu sio za kuziweka sana mtandaoni, au za kuziweka sana public. Inabidi sometimes you take muda wako na unafanya vitu zako personal ziwe personal. Kwa hiyo mimi I respect my fans kama my family. Ndio maana ilifika kipindi nilikuwa sisemi muda wote huo. Ikafika kipindi nikasema hii ni muhimu kuweza kuwaambia na nikawajulisha. Now kinachoendelea from there ni cha kwangu. You understand? And then ikifika kipindi kingine nikasema na hii nayo ni muhimu kuwaambia, nitawaletea tu. Yeah.
So unajua watu wanakuwa wanachukuliaga vitu tofauti sometimes. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza kulipokea jambo. Mwingine anaweza akasema pengine labda Rosa amepigwa tukio nini na vitu kama zile, ndio maana ameamua kutafuta mapicha, sasa hivi anaugulia maumivu, ndio maana labda sasa alikuwa kimya, mapenzi yalimteka nini na vitu kama hizo.
Hizo ni fikra za watu, huwezi kuzuia. Kila mtu ana opinion yake kwa namna ambavyo yeye angeipokea yeye. Lakini sio kila mtu ana react the same way. Mimi na reaction tofauti au una reaction tofauti. Mtu akija akikupiga kibao hapa Mchaga uji, akakupiga kibao, labda wewe utakaa useme mimi nimemwachia Mungu. Mimi mtu akinipiga kibao tunapigana. Unajua, yani ni mbwai, ngori, unajua.
Mtu anakuwa anajaribu kuwaza Rosa Ree kwenye mapenzi anakuaje hivi, Rosa Ree akiwa na jamaa yake na mchizi yake, Rosa Ree ana react vipi? Yani unajua kuna kuoga na vimaswali hivyo kutokana na namna ambavyo mmejiweka, muonekano wenu, mtu anaona kama mgumu na vitu kama hivyo. Rosa Ree kwenye masuala ya mapenzi, mahusiano, ukiwa na baby nini, unakuwa uko vipi?
Sema mimi yani mimi ni wife mpoa sana. Mimi ni bonge moja ya wife. Yani mimi ningekuwa mwana mimi. Yani ningetafuta wife kama mimi. Mimi yani da noma. Mimi napenda sana. I'm very real when I love. Nikipenda yani napenda kweli yani. Kwa hiyo yani watu wana, of course yani ugumu unatokea katika ile yani umefanya vitu katika maisha ambayo you have kuwa mgumu. Ndio maana maybe your masculinity kidogo it kicks in katika mambo mengine. Na inabidi usimame yani kama jemba yani.